Uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, mambo makubwa yanayoigusa nchi yetu yaliyoko mbele yetu. Wapendwa wajumbe wa mkutano mkuu, mnafahamu kwamba mwaka huu wa 2024 kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ni uchaguzi mdogo, na mwaka ujao kutakuwa na uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais. Nitoe wito kuwa tunayo fursa ya kutimiza wajibu huu kwa kujitokeza kwanza kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Pili, kujitokeza kugombea baada ya kujitathmini kwamba ni mtu mwenye maadili na dhamira ya dhati ya kututumikia kama asemavyo Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo kuhusu utumishi uliotukuka, utumishi wa kutumikia wengine na sio kutumikiwa. Na tatu, kujitokeza kupiga kura na kumchagua au kuwachagua watu wanaofaa bila kujali itikadi zetu. Nne, kuombea taifa letu na chaguzi hizo. Mnakumbuka ile kauli maarufu kuwa na kiongozi bora na sio bora kiongozi, kama Mtume Paulo anavyoambia Timotheo, anavyomwambia Timotheo kuhusu sifa za mtumishi, akikaza jambo la uadilifu na maadili anayopaswa kuwa nayo yeyote ambaye ni kiongozi. Wapendwa, katika nchi yetu kumeibuka vitendo vya kikatili vinavyohusisha mauaji yenye viashirio vya ushirikina na utekaji wa watu, ambayo ni matumizi mabaya ya nguvu na mamlaka, mambo yanayohatarisha usalama wetu. Katika hali ya kusikitisha, wapo ambao wanahusisha matendo haya ya kikatili na suala zima la uchaguzi. Tunahitaji kumwomba sana Mungu endapo mambo haya, mauaji haya na matendo haya yanahusishwa na jambo la chaguzi ili watu kujipatia nafasi za uongozi, tumwombe sana Mungu, kwa sababu ikatokea hawa wakapata kweli nafasi hizo, hakuna namna taifa letu litaingia katika hatari kubwa na vilio na majonzi. Biblia inasema kiongozi mbovu anapotawala nchi huugua. Sasa viongozi wanaotaka kupitia njia za kishirikina kujipatia madaraka na kusahau kwamba madaraka na mamlaka vinatoka kwa Mungu, huyo akikaa katika madaraka nchi italia. Kwa hiyo tunahitaji kuomba sana na kukataa na kuwakataa wote hao wanatumia njia hizi za kikatili kumwaga damu za watu ili kujipatia madaraka, mali na vyeo mbalimbali. Nipende kutumia fursa hii kukemea kwa nguvu zote mambo haya maovu yanayoharibu sifa ya taifa letu, mambo haya maovu ya kutisha yanayoweza kutuletea laana katika taifa letu. Na hii ni pamoja na matendo mengine maovu kama vile wizi wa kura, rushwa wakati wa uchaguzi, mambo ya ulevi, mambo ya ufujaji wa mali za umma. Kwa maana kila leo tunasikia TAKUKURU na CAG wanaonyesha jinsi mchwa wanavyotafuna mali ya umma na kutuacha Watanzania katika hali ya ufukara. Ni lazima kwa pamoja tukatae mambo haya na kuwakataa viongozi wa namna hiyo. Wapendwa wajumbe, kweli sisi Watanzania katika karne hii ya 21 kuelekea karne ya 2022 bado tunapambana kuwa na madawati katika mashule, kuwa na matundu ya vyoo, madarasa, dawa na kadhalika vya kutosha. Wakati huo huo, mchwa wanaendelea kutafuna fedha za umma wakiwaacha Watanzania wenzao katika hali mbaya. Tunaona hii ni hali ya kawaida. Na je, sio wakati wetu sisi na sisi sote kwa pamoja Kataa ama kukataa na kukemea mambo haya ya wizi, ubadhirifu wa mali ya umma ambayo imepangwa kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania wote na hasa wale wenye hali ya chini. Tunaweza kuwadhibiti mchwa hawa kwa kila mmoja wetu kuishi kwa hofu ya Mungu, tukipendana, tukitoa haki kwa kila inapostahili, na zaidi sana kutimiza wajibu wetu wa kiraia. Janga la ulevi na maporomoko na mporomoko wa maadili. Katika miaka ya hivi karibuni, ulevi wa pombe na madawa ya kulevya na kuporomoka kwa maadili kumeongezeka kwa kiwango ambacho kinatishia kuliangamiza taifa letu. Upatikanaji wa pombe zinazoidhinishwa na shirika la viwango na zile zisizoidhinishwa umekuwa rahisi na wakati wote, mahali popote, hali ambayo imeathiri maisha ya kiimani ya walio wengi, imeathiri hali ya afya ya akili ya walio wengi na inaathiri uchumi na kupelekea mmomonyoko wa maadili, kupotea kwa nguvu kazi ya taifa letu. Makundi mbalimbali na hasa vijana katika maeneo mengi mjini na vijijini, na waona walivyoathirika na janga hili. Maadili ya vijana na hata watu wazima yanazidi kuporomoka kutokana na janga la ulevi wa pombe na madawa ya kulevya. Yamkini ni kutokana na watu kutokuona matumaini katika hali ya maisha, kukata tamaa, lakini ulevi usiwe kwamba ndiyo dawa ya kuondoa matatizo ya kijamii na changamoto za kijamii. Wapendwa, tumejikita katika kutengeneza familia bora, kuimarisha malezi katika familia. Na moja wapo ya mkazo wetu uwe ni kuanzia utoto, kuanzia watoto wadogo wafundishwe, walelewe katika kuyajua na kufahamu madhara ya ulevi. Tusingoje mpaka tuje kushtukia vijana wamekwisha kuharibika ndipo tuanze kuwaambia kuhusu hatari na madhara ya ulevi. Wapendwa wajumbe wa mkutano mkuu, tunahitaji kuwa na uelewa wa pamoja wa kutambua ukubwa wa tatizo hili na kuunganisha nguvu, ikiwa ni viongozi wa kiroho, yani viongozi wa kidini, viongozi wa kijamii na wa serikali za mitaa, kukabiliana na janga hili kabla hatujachelewa zaidi. Na mwisho, napenda kuhitimisha hotuba hii ya ufunguzi kwa kutoa wito wa mshikamano, wito wa umoja, wito wa upendo na kufanya kazi kwa bidii, tukikemea kwa nguvu zote dalili yoyote ya kututenganisha na kutubagua kama wanadayosisi ya Kaskazini na kanisa moja la KKKT na taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuchunge sana ndimi zetu, tuchunge sana kalamu zetu, yale tunayoandika katika mitandao ya kijamii, na kujiuliza, je, tunazitumiaje ili kuunganisha watu pamoja badala ya kuwatenganisha na kujenga chuki na mafarakano.